Dakika 90 kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons zimekamilika. Dakika 90 ambazo Young Africans amefanikiwa kupata pointi 3 na kurudi nazo Dar es Salaam. Kwanza kiufundi kabisa, mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako?
Ya, ilikuwa mechi ngumu, lakini pia ilikuwa ni mechi yenye uzani wa ushindani kwa sababu Prisons walijaribu kutengeneza ugumu kwa Young Africans kushinda. Wao walijaribu kutengeneza mazingira ya Young Africans walau kushikilia alama moja na si alama tatu. Kwa hiyo walizuia vizuri, walilinda vizuri kwenye eneo lao, wakawa wanajaribu kupunguza madhara ambayo yanaweza kawa yanajitokeza, lakini mwisho wa siku timu kubwa mara nyingi huwa zinashinda kwa details. Ukishindwa mechi unaamua kuchagua details na nyakati. Ukipata nyakati ama details ndogo ndogo hizo mara nyingi wao wanazitumia kwa ajili ya kushinda mechi yao, na hapo ilikuwa ni kama killing point ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Mpira mmoja wa adhabu ambao goalkeeper anaupanchi vibaya, Depu anaukuta kwenye eneo la mwisho, anakuja kumalizia na wanapata goli ambalo kwa namna fulani unaweza ukasema unawapuuza Prisons, lakini nafikiri credit zaidi anapata mtu aliye anticipate kwamba huu mpira goalkeeper anaweza kaupiga ukaishia hapa, lakini hata kama ukitazama setup ambayo Musa Mbisa aliifanya kwenye ukuta, alimdanganya Okello akataka kumwibia kushoto, ambako aliacha nafasi kubwa kwamba inawezekana goalkeeper alijiamini kwamba nikidive upande huu nitafika ama ukuta wangu utanilinda zaidi, lakini kilichotokea Okello akabadilisha kupiga kule kule alikokuwepo Musa Mbisa, lakini Musa ni kama hakujiandaa na ule mpira.
Zaidi ya dakika 80 Yanga alikuwa akicheza kwa staili moja, akiruhusu kupiga mipira mirefu. Kuna wakati akitaka kucheza penetration pass lakini ilikuwa inashindikana. Zaidi ya dakika 80, unadhani Yanga kutobadili style of play ndio iliwapelekea hivyo ama Tanzania Prison walikuwa bora kwenye mpango kazi wao?
Ya, nafikiri Prisons walikuwa bora kwa sababu hawakuruhusu Yanga wawe comfortable kutengeneza kile walichokuwa wanakitaka. Yani it was like okay, nyi mcheza mchezavyo, sisi tutakuwepo hapa tunawasubiri. Mje mkifika hapa sisi tutablock, tutazuia. Kila mtu alikuwa anajaribu kuwa perfect kwenye mpango kazi wao na kweli wamefanikiwa. Yanga sidhani kama angebadilisha game plan nyingine kwa namna mechi ilivyokuwa na uwanja ulivyokuwa, kwa sababu ilikuwa ni kujaribu kulazimisha force mpaka mwisho, alafu usubiri matokeo. Lakini matokeo yanakujaje? Ni si tu kubadili mpango kazi, wakati mwingine ni kutumia details tu ndogo ndogo ambazo unazipata within a game, kwa sababu kuna nafasi kama ile ya Prince Mpumelelo Dube ilikuwa nafasi ya wazi kabisa, lakini ameikosa. Nafasi ya Mwamnyeto pia ilikuwa nafasi ya wazi, ameikosa. Kwa hiyo nikidhani kama Prisons mpango kazi wao yes ulikuwa mzuri, lakini bado ulikuwa unavuja, ila ni Young Africans tu ambao eneo lao la ushambuliaji ndilo ambalo halikuwa bora sana kuweza kuwapa matokeo.
Nazareth, mtu atakayesema Tanzania Prison walikuwa wamejiandaa kufungwa kutokana na style of play walikuwa wanacheza, kwa sababu walikuwa wanazuia, lakini hata wakiutupa mpira mbele ulikuwa hauonekani kama una madhara ama una athari yoyote kwa upande wa Yanga. Tukisema walikuwa wamejiandaa kufungwa tutakuwa tunakosea.
Sio sawa, kwa sababu walionyesha kwamba hawataki kufungwa, walikuwa tayari kugawana alama, lakini sio kufungwa. Unfortunately, ukienda kwenye mpango kazi wa kugawana alama, opponent wako akiwa makini anaweza kuumiza sekunde yote, kwa sababu yeye ndo anayepata faida ya kushambulia mara nyingi zaidi, lakini moreover yeye ndo anayekuwa kwenye umiliki mzuri wa mpira muda mwingi. Kwa hiyo nafasi yake ya kucheza na kushambulia inakuwa kubwa kuliko wewe unayezuia, sababu wewe unakuwa kwenye, tunasema kitaalamu, unakuwa kwenye maximum pressure muda wote, unafikiria niokoe, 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 lakini yeye anakuwa kwenye minimal pressure kwa sababu hana cha kupoteza na atahitaji tu aweze kuwa sahihi kwenye matendo yake madogo madogo ili aweze kupata aina ya matokeo ambayo anahitaji.
Mashabiki wa Yanga kwa siku hizi za hivi karibuni, baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wamekuwa wakilalamika na mwalimu kama hawaelewi style of play ya kwake, kwa maana ya hawajulikani wanacheza mpira wa namna gani. Unadhani kwa mchezo wa leo hilo nalo limeonekana ambalo mashabiki wa Yanga wanalililia?
Na nikidhani kama aina ya uwanja ulivyokuwa, aina ya mchezo ulivyokuwa, unajua si kila mechi utacheza vizuri. Kuna mechi ambazo zinahitaji tu upate alama tatu za muhimu na kuna mechi ambazo zinahitaji upate performance bora pia. Kwa hiyo kupata alama tatu muhimu Na kupata performance bora ni vitu ambavyo pia vinaweza vikawa vinashabiana, lakini sio mara zote, kwa sababu wachezaji pia nao wanafika sehemu wanachoka. Wametoka kucheza mechi tatu mfululizo ambazo ratiba pia imebanana. Kuna wakati ambao nafikiri hata mashabiki wanatakiwa kudemand tu matokeo na si aina ya football ambayo inakuwa inacheza. Si mara zote ni muhimu kucheza mpira mzuri, lakini sio mara zote utacheza mpira mzuri.
Nataka nadhani tupe tumzungumze Depu. Ni mchezaji ambaye amekuja zaidi ya mechi 5 kama nitakuwa sijakosea. Mechi ambayo hajafunga tu ni mechi ya dabi, lakini mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara alizocheza amefunga. Unadhani ligi yetu imepata striker design ya Mayele ama Depu ni Depu?
Na nikidhani Mayele ni inclusive striker, kwa maana anashiriki kuanzia build up na kila kitu, anaweza kupambana yeye mwenyewe mtu mmoja akatengeneza goal. Depu ni finisher zaidi, ni fox in the box, muda mwingi yupo kwenye eneo la juu. Kwa hiyo mara nyingi ili umpate ubora wa Depu ni ucheze na timu kama hiyo Prison ambayo inazuia eneo la mwisho muda mwingi, kwa sababu yeye anacheza tu kwenye box, lakini hata Dube tu bado ni tofauti kabisa na Depu. Kwa hiyo kufika kwa Mayele hapana, Mayele hapana. Labda watu ambao walikuwa wanacheza staili hiyo akina Meddie Kagere, akina Hamisi Jocelyn Tambwe, inawezekana kawa anajaribu kuelekea huko, lakini nafikiri bado tuna muda mrefu zaidi wa kumtazama na kuweza kuona nini ambacho anaweza kadeliver.
Kama sio mechi mbili, mechi tatu hivi. Prince Dube ameanza mbele ya Depu. Ndio yuko kwenye hicho ambacho nakizungumza kwamba sio complete package kwa maana ya striker ambaye anaweza kuisaidia timu kucheza na akalink up na timu ikaenda kupata matokeo.
Yeah, nafikiri nadhani ni kwamba Dube anacheza sana na timu kutokea nyuma, inafanya progression, inajaribu kutengeneza kila kitu, inajaribu kutengeneza nafasi na mara zote, na yeye anashiriki kwenye ule mchezo from the behind, from the back, anachezesha timu, anajaribu kutengeneza wenzao wacheze pia, nafasi inakuwa rahisi mpaka wanafika kwenye eneo la mwisho, kila kitu wanakuwa wamejaribu kifanya kwa ukubwa wake. Kinachosalia ni yeye sasa namna gani ambavyo kwenye eneo lile la mwisho ata improve kuweza kumalizia nafasi rahisi anazipata, lakini nikidhani pia anakosa nafasi kadhaa kwa sababu either anafika kwenye matukio akiwa ametoka kufanya build up, kwa hiyo anakuwa amechoka. Cha pili inawezekana anafika kwenye matukio akiwa hajajiandaa, lakini cha tatu inawezekana anafika kwenye matukio akiwa hajawa tayari kwa ajili ya kufanya tendo jingine ambalo ni tofauti na ile transition ambayo alikuwa anajaribu kuitengeneza. Kwa hiyo inclusive strikers mara nyingi wanalalamikiwa kwamba wao wanakosa magoli mepesi, lakini exclusive strikers ni tap in, ni finishers wazuri sana.
Kwako wewe sasa binafsi, kwa unavyoitazama ligi yetu kuanzia mtu ambaye anaongoza na goli 8, 6, sijui akina Karabaka wanafuatia hapo, Depu anaingia hapo. Kwako wewe utabiri wako sasa wa top scorer, unadhani ni nani anaweza kwenda kuchallenge hicho kiatu?
Ya, nafikiri ni Depu mwenyewe kwa sababu ya timu aliyokuwepo inampa nafasi ya kufunga mara nyingi. Kama hakupata injury anaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuwania kiatu hicho, lakini pia siwezi kumweka mbali sana hapo. Prince Mpumelelo Dube mwenyewe ana bao 6 mpaka sasa hivi, performance yake pia sio ya kubezwa, lakini kuna Ngoi wa Ngoi yupo Tanzania, yupo Namungo anafunga sana, kwa hiyo kina Saleh Karabaka wanafunga kila uchao, kwa hiyo bado vita ni nzuri tu, lakini nafikiri Saleh Karabaka, Depu, Dube pamoja na Ngoi wa Ngoi, mmoja anaweza kaibuka mfungaji bora.
Kwa mara ya kwanza ndani ya zaidi ya misimu mitatu minne tunaweza tukashuhudia mfungaji bora wa kizawa. Kwako wewe unadhani hilo linaweza kutokea kwa msimu huu?
Na si garanti sana hiyo nafasi, labda tusubiri tu, lakini sioni ya matumaini makubwa sana kwa sababu si wabezi wachezaji wetu wazawa, lakini wengi aina ya timu na huduma wanazipata kwenye timu zao. Nafikiri hiyo ndio inayoweza kuwa ni changamoto kwa upande wao.
Upete, unaliona pengo la Pacome Zouzoua katika mechi ambazo umemkosa?
Yes, Yanga wanatamani sana kuona Pacome ambaye yupo kwenye utimamu wake, lakini pia wangefurahi Pacome akacheza na Dube huyu wa sasa hivi. Dube sasa hivi walau yupo kwenye performance bora. Kama angekuwa anacheza na Pacome nafikiri picha ingekuwa ya tofauti zaidi. Kwa hiyo wana miss, na kuna wakati unaona timu inajaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kabadilisha test nzima ya timu kucheza, hawampati. Kwa hiyo kama wangekuwa na Pacome pengine ingekuwa tofauti kidogo.
Pengine unaona wanaelekea kwenye mechi kubwa kama dhidi ya Azam, unaona Yanga wakistruggle zaidi wakimkosa Pacome Zouzoua?
Yeah, wanaweza ka struggle kwa sababu at the end ni unahitaji timu nzima, mwalimu backup. Hata ukigeuka hivi kwenye bench unaona wow, kuna mtu ambaye anaweza kawa nani, lakini sasa hivi unajua tu kwamba Yanga akitoka labda Dube ataingia Buba Jammeh, si ndio? Hiyo ni kwa sababu ya ufinyu wa kikosi, lakini mwalimu kama anahitaji kikosi chote, kikosi chake kiweze kupatikana chote, alafu anapatikana na Pacome, nafikiri ni surplus kwake.